Kwa sababu baadaye unaweza bwana, huyu jamaa host wangu hivi na hivi. No, bwana mtu akwambie mapema. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, avoid hivyo vitu vyote, have a good constructive discussion iweze kukusaidia katika mazingira yale pale. Hapo utaweza kuanza kuwa na mwanzo mzuri. Kwa good host ni yule ambaye mna communicate expectation, ili hata kama akishindwa kitu fulani anakusema bwana, tukubaliana kitu fulani ameshindwa, lakini sio kwamba I assumed huyu mtu atakuwa anajua kufanya moja mbili tatu. Sio responsibility yako. Ulimuomba kwenda kufanyia hayo mambo au ulimuomba accommodation? Separate hivyo vitu viwili. Separate hivyo vitu viwili. Uomba accommodation, ukuomba yeye kuwa immigration advisor, ukumuomba yeye kuja kuwa career counselor wako. Yes, atakupa tips hapa na pale, lakini is not obliged to do that. Is not the responsibility unless others mliongea naye pale. Ndio maana naambia watu kuna kipindi fulani ni mara 100 uende kwa sehemu ambayo mtu unaenda kulipia. Muwe mna expectation kwamba hii ni business professional, kwamba bwana, yes nakuja kufikia kwako, lakini expectation ni kwamba among other things, yes najua kwamba utakuwa unanipeleka kila sehemu, lakini at least social akishanaipata kitu fulani, kuna vitu mnakuwa mmeshaviandaa, hiyo inakuwa ni good in a business kulikoni ngoja nikakae kama vile umetoka Kibondo unakuja kukaa Dar es Salaam, ngoja nifike nyumbani kwa shangazi, mtoto akikohoa inabidi tu urudishe remote. Kwa kuwa makini na hayo mambo kwamba who is a good host, nani ambaye anaweza kukusaidia ile pale. Lakini vile vile ni kwamba yes, huyo host anaweza kuwa na mapungufu ya kibinadamu, lakini kumbuka kama Tiba sema kwamba ukakaa for free hiyo sehemu nyumbani kwake unakaa for free, amekuheshimu sana. Marekani au Ulaya ni tofauti na Afrika. Mtu ana watoto wadogo, mimi nikuchukua wewe uje ukae nyumbani kwangu, nimekutrust. What if kama kwa mbakaji? What if kama kuchukua kisu kuanza kuchoma watoto wangu kawaua au ndugu zangu kawaua? What if kama ni mwizi? Unaona? Kwa kumbuka kwamba mtu anapokupa hiyo privilege iheshimu. Usianze kuanza kucomplicate maisha. Lakini kubwa zaidi, just have conversation. Huyo mtu atafurahia na mtakuwa na good relationship katika mazingira yale pale. Kuna kitu kinaitwa affidavit of support, na hasa katika watu wanaodili na masuala ya Green Card Lottery. Ni kitu gani kwanza hiki hapa? Hii hapa ni document moja ambayo mtu aliyoko Marekani, huyo mtu lazima awe ana ukazi wa kudumu, yani ni permanent resident, au huyo mtu awe ni raia wa Marekani, green card holder or a US citizen, ndio anataka kujaza hiyo form. Lakini ataka kujaza hiyo form inabidi awe ana uwezo wa kuwa na income fulani, sio kuwa na actual hela benki, ila wanaangalia kwa mwaka mzima umemake hela kiasi gani kupitia tax transcript au tax return information zinakuwepo zile pale. Sasa hiyo hapo ni kama mtu anajaza hiyo form kwamba mimi namsponsor huyu mtu, huyu mtu akija atakuwa financially responsible kwangu, kama ikitokea huyu mtu amekuja hapa financially difficulties, ili asije kuomba hela serikalini kama vile hela serikalini kupitia mfumo mbalimbali. Kwa mfano tunasema kwamba food stamp na ambao kuna food stamp ya upande wa fedha na wa chakula, afu na upande wa cash kama cash, ili serikali simpe cash katika mazingira yale pale, basi huyu mtu atamsaidia, atakuwa responsible kwa hicho kitu kama ikitokea. Watu wanaenda kujaza ile form wa expect wewe kwenda kuwa responsible kwamba sasa mimi nimekosa sema kukaa nipe hela ya apartment. No, it's not that way. Sasa sio balozi zote zinahitaji hii document. Ukienda kuangalia kwenye official website ya Department of State, wanataka document gani ili mtu ameshinda Green Card Lottery? Affidavit of support sio document mojawapo inayotakiwa, ila individual embassies zimepewa authority ya kuongeza document fulani kutokana na mazingira yao. Kwa mfano, ubalozi wa Marekani nchini na Kenya wenyewe sio ubalozi, ni kwamba DV lottery winner ni lazima awe amejaza form au ametumiwa form ya affidavit of support. Maanake awe na mtu ambaye ni Marekani au green card holder amejaza ile form kusema kwamba atakuwa responsible na wewe. Hiyo ni ubalozi wa Kenya. Ubalozi wa Tanzania hauhitaji affidavit of support. Ubalozi wa Zimbabwe unahitaji, ubalozi wa South Africa hauhitaji. Kwa individual embassies zinafanya maamuzi yake au maamuzi yao wanavyoamua wenyewe kama wenyewe.
Kwa hiyo ndio affidavit of support. Lakini sasa hii hapa affidavit of support isichanganywe na host. Mtu akiniomba, bwana, naomba niwe host wako, maana unaomba sehemu ya kulala, unaomba sehemu ya address. Kwa kama unaomba sehemu ya address ya kwenda kulala, hiyo ni tofauti na mtu anayekwenda kuwa sponsor, kwa sababu sehemu ya host ni address ya kwenda kukaa. Ule sehemu, yule mtu anaweza kawa ni mtu mwenye J1 visa, yule mtu anaweza kawa ni religious visa, anaweza huyo mtu akawa ni mfanyakazi wa nyinginezo, huyo mtu anaweza kawa ni international student. As long mtu yuko legally Marekani, anaruhusiwa kuwa host wako. Lakini kama sio raia, kama sio green card holder, hawezi kujaza form ya affidavit of support. Kwa hiyo unaweza ukawa na host mtu A, alafu affidavit of support akawa ni mtu B, ni watu tofauti. Au hata ni wa Marekani akawa ndio host wako na huyo huyo akawa sponsor wako kujaza ile form ya affidavit of support. Lakini kuna mtu mwingine anaweza ni green card holder au raia wa Marekani ndio host, lakini hana income inayotakiwa kukusaidia wewe kuja mazingira yale pale. Kwa kigezo hicho hapo itakuzuia wewe kuwa na kuweza kupata ule mtu, inabidi utafute mtu mwingine tena aweze kusaidia. Kwa usimlazimishe mtu anasema kwenda kuhost wewe kwamba lazima huyo mtu anasema mtu watu bwana host wangu amegoma kunipa affidavit of support. No, hosting and affidavit of support two different things. Wakati unamwomba yule mtu ulimuomba sehemu ya kukaa, ukumuomba kujaza sponsorship ile form. Kwa hiyo tofautisha hivyo vitu. Kwa unavyoenda kumwomba mtu nchi, kwa mfano ni Mkenya mfano, ubalozi wako unahitaji affidavit of support. Ule mtu ambaye bwana naomba uni host, lakini inawezekana yule mtu anaweza kufanya affidavit of support, akisema ndio go ahead, akisema hapana tafuta mtu mwingine wa affidavit of support, wakati mtu mwingine akawa ni host. Tuma sasa hata majimbo mawili tofauti, hakuna tatizo, hakuna kosa lolote ile pale katika mazingira hayo hapo. Serikali ya Marekani inakusaidiaje wewe ambaye ni mshindi wa Green Card Lottery? Maana watu wengi wananiuliza kila wakati, bwana sasa nikishinda Green Card Lottery, je, nikifika Marekani serikali inanipa nyumba? Je, nikifika Marekani serikali inanipa chakula? Nikifika Marekani serikali inanipa kazi? Nikifika Marekani serikali inanipa kitu gani? Inabidi tujue ni vitu gani serikali ya Marekani itakupa na vitu gani serikali ya Marekani haitakupa wewe. Sasa ukiwa umeshinda Green Card Lottery, serikali ya Marekani inafanya utaratibu wa kukupa wewe hadhi ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, kuwa permanent resident wa Marekani. Serikali ya Marekani kama mshindi wa Green Card Lottery haitakupa sehemu ya kukaa. Serikali ya Marekani haitakupa chakula, haitakupa kazi, haitakupa nauli, haitakupa sijui vitu gani, haikupi hivyo vitu vyote. Serikali ya Marekani itakupa green card. Hiyo green card unaopewa wewe ni kubwa kulikoni kulipiwa apartment, ni kubwa kulikoni nauli ya ndege. Green card ni kubwa kulikoni ajira utakayopewa. Kwa nini? Kwa sababu ukishapewa ile green card ni kadi ambayo inakufungulia mlango wa mafanikio, ni kadi ambayo inakuruhusu wewe kufanya kazi kwa any employer, inakuruhusu kuingia na kutoka Marekani kila wakati kama mtu mwingine ambaye hahitaji kwenda kuomba visa ubalozi wa Marekani tena. Kwa hiyo ina faida nyingi nyingi sana zaidi ya chakula. Utaenda kutafuta kazi, utafanya kazi, utajinunulia chakula. Utatafuta kazi, utafuta sehemu ya kukaa mwenyewe. Wenyewe wanakupa kadi, wanakupa ufunguo. Ni kama wanasema kwamba chagua, nikupe samaki au nikupe mbinu ya kuwa mvuvi. Watu wanachagua, wanataka kupewa mbinu za uvuvi. Kwa green card ni mbinu ya uvuvi, ni mlango, ni kadi ya kijani, a green light for you to succeed in America, ndio ile pale. Lakini akikupa kazi afu asikupe green card, hajakusaidia. Ile amekupa green card, maana yake inafungua unlimited possibilities, unlimited opportunities utakavyokupa Marekani. Sasa kutokana na kitu kama cha namna hiyo hapo, usiache kuomba green card lottery eti kwa sababu tu serikali ya Marekani hainipi sehemu ya kukaa.
Serikali Marekani haikuchagulii utaenda kukaa wapi. Wewe utafuta sehemu ya mtu kwenda kufikia au sehemu ya apartment gani utatafuta wewe. Maisha yes, yana changamoto zake, lakini ukija ukiwa na green card hakuna sababu hata moja kwa nini usifanikiwe. Kwa sababu wewe unaingia Marekani kama ni ndege, watu wengine wanaanza ndege inakimbia hivi afu inakuja kupaa juu. Wewe tayari uko hapa, uko tayari unaweza kupaa pamoja kwa moja kwa sababu umekuja na green card. Mwingine anaweza kuja kutembea, anakuja kutembea na baadaye anaenda kuhama na kwa mwanafunzi ndio aje kupata green card labda kwa ndoa, anatumia muda miaka 8, miaka mingapi. Wewe from day one tayari una kadi, una hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tayari green card ni zaidi ya nauli, green card ni zaidi ya vitu vinginevyo. Kikubwa njoo na malengo yako, jiandae kisaikolojia, lakini njoo kwa nia ya kufanikiwa na utafanikiwa. Yes, serikali haikupi hivyo vitu, inakupa kadi ile pale ambao ni zaidi ya hivyo vitu vyote, kama unajua kuitumia hiyo kadi, unaitumia vyema. Inachukua muda gani kwa mtu ambaye ni mshindi wa Green Card Lottery baada ya kufika Marekani kuweza kuruhusiwa kuanza kufanya kazi? Kwa sababu watu wengi wanataka kufahamu kwamba nimeshinda na kuja Marekani, yes, nataka nifanye kazi ili niweze kulipa bills, kama niweze kulipia nyumba au niweze kupata hela chakula na mambo kadha wa kadha ya kujikimu mimi mwenyewe. Inachukua muda gani kuweza kuruhusiwa kufanya kazi? Sasa kawaida, wewe kama ni mtu ambaye umeshinda green card by lottery, utakapokuja Marekani unapewa visa ambayo inaitwa ni immigrant visa. Hiyo visa yenyewe kama yenyewe ndio green card yenyewe, ila sio ile kadi, ni green card kwa sababu ni visa ambayo inakuruhusu kuanzia siku ya kwanza kufanya kazi kwa mwajiri yoyote ile pale bila kuwa na masharti yote ile pale. Ila huwezi kuanza kufanya ile kazi moja kwa moja, lazima sasa ile green card yako ipewe social security number ili uweze kufanya kazi. Sasa ukifika tu, umefika leo, kesho yake unaruhusiwa kwenda kuapply kwa social security office. Unaweza ukasubiria watakutumia wenyewe, ukisubiria itachukua muda mrefu, unaweza kuchukua mwezi. Lakini ukifika tu pale leo, kesho yake au baada ya siku 2, nenda ofisi ya social security. Unaipataje? Ukienda tu kwamba social office administration office near me kwenye Google search itakupa address. Leta kama ni una nini Uber, itakupeleka mpaka unapotakiwa kwenda, hakuna tatizo. Ukienda pale lazima uende na passport yako ambayo ndani yake kuna visa ya immigrant visa, ile stamp. Ukifika kwenye social wenyewe wakiangalia ile pale visa, unajua ni visa ambayo inakuruhusu kufanya kazi, ni immigrant visa. Sasa watakwenda kuauthorize wakupatie new social security number au social security card, ambayo kadi inakuwa na namba. Hiyo kadi unapewa ndani ya siku 10 mpaka siku 14, haina malipo, ni bure. Kawaida hizo social zimegawanyika makundi. Kuna kundi la kwanza ni zile social ambazo wanapewa watu ambao wana non immigrant visa, kama vile wanafunzi, watu wanakuja kufanya kwa work visa, watu wanakuja kwa religious visa katika mazingira ya mle pale. Kwa zile pale zitakuwa zimeandikwa kwamba valid for work only with DHS authorization, kwamba unaruhusiwa kufanya kazi mpaka upewe kibali au kufuata masharti ambayo yameelezewa na Homeland Security ambayo ni wizara husika. Kwa mfano masharti hayo, kwa mfano mwanafunzi alitakiwa kufanya kazi on campus kipindi cha shule kinachokuwepo masaa 20, shule ikifungwa anaruhusiwa kufanya kazi full time. Kwa hiyo inabidi sasa wewe, kwa sababu sio kama mwanafunzi, sio kama vile mtu anakuja kwenye work visa nyinginezo, social security yako haitakuwa na yale maneno. Social security card ya green card holder na US citizen haitakuwa na yale maneno kwamba unahitaji kuwa authorized to work under the DHS, Department of Homeland Security wa kuruhusu. Hayo yataondolewa. Kwa hiyo wewe unakuwa na unlimited. Kwa hiyo ndani ya siku 10 mpaka 14 utapokea ile kadi kwa njia ya posta. Kwa hiyo utaweza kuanza kufanya kazi bila tatizo lolote ile pale. Ila sasa ukifika tu Marekani leo kama ni green card holder, kesho yake unaruhusiwa kuanza kufanya kuapply kazi. Utaruhusiwa kufanya kazi, unaweza kuapply. Maana ukiapply kazi mpaka upate inaweza kuchukua siku kadhaa, au unaweza kutumia na aina gani ya kazi, alafu itabidi sasa uonyeshe social yako na vitu vinginevyo. Kwa hiyo unaweza kwanza kwenda ahead of the game ukaapply kazi, kwa sababu process inachukua wiki mbili, wiki moja mpaka mbili kupata hiyo kadi. Maana yake ni kwamba tayari utakuwa umeshafanya interview ile kwenda kuanza, hawezi kuruhusu kwenda kuanza mpaka uwe na social. Kwa hiyo katika mazingira yale pale. Kwa hiyo kawaida Ndani ya wiki 2 unaruhusiwa kufanya kazi kwa sababu utakuwa umeshapokea social. Ila unaweza kwenda kutafuta kazi mapema tu ile wiki ya kwanza umefika Marekani ukaanza kutafuta hiyo kazi bila usumbufu wote ule pale. Kwa hiyo sasa ni muda gani unaweza kufanya kazi? Ni baada ya wiki 2, maana yake ni kwamba baada ya kumiliki social unaruhusiwa kufanya kazi. Ila kutafuta kazi kama ni green card holder by lottery unaruhusiwa kuapply kazi right away baada ya kufika, ila hutaweza kuanza mpaka upate hiyo hapo. Kama wewe ni green card holder, uwe umepata kwa njia ya lottery au njia nyingineyo, je, unaruhusiwa kusafiri nje ya Marekani? Na kama unaruhusiwa kusafiri nje ya Marekani, ni baada ya muda gani kufika Marekani unaruhusiwa kutoka nje ya Marekani? Na kama kutoka nje ya Marekani, masharti yake ni yapi kuwepo nje ya Marekani kama ni green card holder? Kuna vitu vya kuvizingatia hapa. Cha kwanza, unaruhusiwa kusafiri nje ya Marekani anytime. Huhitaji kibali chochote kile pale cha kusafiri kutoka Marekani kwenda nchi nyingine. Ila sasa hiyo nchi unayokwenda inabidi ndio, kama unaenda kama ni kutembea, kama ni nchi nyingine ni visa. Kama ni nchini kwako ulipotokea, masharti yao yako vipi? Kwa sababu kuna green card bado na ile nchi yako, unasafiri unarudi nchini kwako bila usumbufu. Ila kwa mfano wewe ni Mkenya, unataka kutoka Marekani uende mfano Norway, unaruhusiwa kusafiri kwenda Norway, lakini sasa hiyo ni wewe na Norway kwenda kuomba visa ya Norway kuhakikisha unayo. Ila kama wewe ni Mtanzania, wewe kama ni Mkenya, wewe ni Mburundi, mtu wa wapi, unarudi nchini kwako, hakuna tatizo, utapanda ndege utarudi nchini kwako any day, hakuna sharti lolote pale. Ila sasa kama ukitoka ukaenda nje ya Marekani, hutakiwi kukaa nje ya Marekani zaidi ya miezi 6 na zaidi, huruhusiwi. Kwa nini? Kumbuka wewe ni permanent wa Marekani. Kama unataka kwenda nje ya Marekani, kakae miezi 5 na siku 20 na siku 25, panda ndege njoo Marekani, hakuna question asked, utarudi bila matatizo tile pale, utaendelea kuiprotect ile green card yako bila usumbufu tile pale. Ila ikatokea sasa unataka kuishi nje ya Marekani miezi 6 na zaidi, kuna form maalum ya kuomba ruhusa hiyo, Advance Parole Form, AP form, ili uweze kwenda kukaa nje ya Marekani zaidi miezi 6 na zaidi katika mazingira yale pale. Kuna watu wengine wamekwenda nje ya Marekani, walikuwa hawajui masharti ya green card ya kusafiri nje ya Marekani kwamba ni muda gani. Miezi 6 ikapita, imefika miezi 6 bwana, wiki moja au miezi 7, miezi 8 na kuendelea, lakini huyo mtu hajajaza fomu na kuwa approved form ya kuomba kusafiri nje ya Marekani kwa miezi 6 na zaidi ya advance parole form. Ikitokea kwa bahati mbaya au kwa makusudi umekaa miezi 6 na zaidi na hauna advance parole form, hutonyang'anywa green card yako, ila itatakiwa uje na evidence kuonesha kwamba una intention ya kuendelea kukaa Marekani na una intention ya kuendelea kubenefit zile faida za green card holder. Kwa mfano, wewe kama ulikuwa Marekani unafanya kazi, onesha bwana, mimi nisha kufanya kazi Marekani au nilikuwa nafanya kazi Marekani, sema nilitoka nikaenda nchini kwangu, nilikuwa nataka kukuguza mtu labda, ndio maana nimekaa miezi labda 7 sikuwa na hiyo form, lakini unaonyesha kwamba tayari ulikuwa ni contributive member na una leather apartment au ulikuwa unakaa kwa ndugu, where are you staying, address yako ilikuwa ni ipi, ulikuwa unafanya kazi gani katika mazingira yale pale. Sio kwamba wewe unaona kwamba ulikuwa unakuja tu pale lakini maisha yako ni Afrika. No, wanataka uone kwamba wewe ulikuwa unakaa Marekani, labda unafanya kazi au kama ni biashara katika mazingira yale pale. Hizo document kuja nazo utaweza kaulizwa at the airport kwamba umezidisha miezi 6, kwa nini tukuruhusu kuingia hapa? Hutanyang'anywa. Kwa hiyo inabidi iwe ndani ya miezi 6 na chini ya mwaka mmoja, kwa sababu ikishazidi mwaka mmoja kuna kesi nyingine inayokuja. Kwa mwezi 0 mpaka miezi 5 na siku 29 whatever. Ikishafika miezi 6 na mpaka miezi 12, haijafika miezi 12 kamili, ile katikati kama umesafiri zaidi ya ule muda na hauna advance parole form, itatakiwa uje na evidence kuonyesha bwana, mimi hii ni address yangu, labda mtoto wangu yuko Marekani au kuna kitu gani kuonyesha kwamba wewe bado una nia kuendelea kukaa Marekani na ulikuwa una association na baadhi ya vitu vya msingi ndani ya Marekani kabla ya kusafiri miezi 6 na kuendelea. Ila kama ikitokea umekaa zaidi ya miezi 12 sasa na hauna advance parole form, ile green card yako itakuwa terminated.
Ila utaruhusiwa kupewa green card yako, utaomba visa fulani inaitwa returning visa for green card holder. Kwa hiyo utaenda kuomba visa maalum, inabidi ulipie kama dola 400 500, utalipia ile hela, utapewa ile pale visa kuingia Marekani. Alafu ukifika Marekani utalipia ile dola 220 wa kutumia ile actual card tena upya ya green card tena upya. Kwa hiyo kuna vitu vya namna ile pale vina masharti lazima ufahamu. Kitu kingine, kumbuka wewe kama green card holder hujaukana uraia wako. Mpaka kuwa raia ni baada ya miaka 5 ya kuwa green card holder au miaka 3 kama ulipata green card kwa kutumia njia ya ndoa, ila njia nyinginezo zote mpaka baada ya miaka 5. Sasa fahamu kwamba kipindi una green card wewe ni raia wa nchi yako. Kwa hiyo ukisafiri kwenda nchi yoyote ile pale ni lazima usafiri vile vile, green card lazima uwe nayo na passport uwe nayo, ili unaporudi Marekani utaonyesha passport yako, utaonyesha na green card yako katika mazingira yale pale. Nchi utakayokwenda kule kama ni nchi nje ya kwako utahitaji visa na vitu vingine, hivyo ni swala lingine katika mazingira. Lakini cha msingi lazima ujue kwamba ni limitation zipi ulizonazo ukisafiri nje ya Marekani, ndani ya muda gani, chini ya miezi 6 huna haja kujaza fomu ile pale. Miezi 6 na zaidi kuna document inabidi ujaze form. Kama hujaza form uje na evidence. Na kitu kingine, kama kishazidisha miezi 12, hilo ni swala lingine la kujaza document na visa form nyinginezo, kuja kupewa green card tena upya katika mazingira ambayo yanakuwezesha wewe ku keep ile status valid bila kuweza kuivunja au kuharibu hiyo sifa ulizopewa kama ni green card holder. Imetokea umeshinda green card lottery, ukapewa green card baada ya kufika Marekani, unayo ile actual card tayari, lakini sasa unataka kuwa raia wa Marekani. Ni masharti yapi na hatua zipi uzifuate ukitaka kuwa raia wa Marekani? Kumbuka tu kwamba green card sio uraia, utaendelea kuwa raia wa nchi yako. Kuna masharti ambayo inabidi yafuatwe, utaratibu unatakiwa ufuatwe ili kuweza kupewa uraia wa Marekani kama nataka. Kitu cha kwanza ni muda wa kusubiria. Ukipata green card kwa kutumia njia ya lottery, ukapata green card kupitia njia ya kazi, ukapata green card kupitia njia ya ukimbizi, njia yoyote ile pale ambayo umepata green card isipokuwa ya ndoa, itakulazimu usubirie miaka 5 ya green card ndiyo uweze kuqualify kuomba uraia wa Marekani. Kwa ili uweze kuwa raia wa Marekani, kama umepata green card kwa kutumia njia zozote zile pale isipokuwa njia ya ndoa, utapewa uraia baada ya miaka 5. Kama utataka unajaza fomu na kufuata taratibu za kupewa uraia baada ya miaka 5. Ila kama umepata green card kwa kutumia njia ya ndoa, baada ya miaka 3 ya ndoa unaruhusiwa kuomba uraia. Kwa context ya hapa tunazungumzia green card by lottery, maana yake utachukua uraia baada ya miaka 5. Ila kuna shortcut, kuna watu wengine wanataka kupata uraia kwa haraka. Ukishapata green card, umekuja Marekani, wewe ni lottery winner, umepata green card yako, ukafika pale ukajiunga na jeshi la Marekani, utapewa uraia ndani ya wiki 6 mpaka wiki 8, wakati uko kwenye basic military training ambapo tunasema ni boot camp, utapewa uraia wako kama unataka kuchukua uraia mapema. Ila kabla hujaamua kuchukua uraia au hujafanya maamuzi ya kuchukua uraia, lazima uangalie faida gani unazozipata kama wewe ukiwa raia wa Marekani, ni faida gani unazipata wewe kama green card holder, ni changamoto gani au utaluzi vitu gani ukiwa raia wa Marekani na utaluzi vitu gani utakavyokuwa green card holder. Uangalie, ufanye maamuzi ya kinifu na sio tu kusikiza story, bwana uraia uli hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe labda nchi yako hairuhusu uraia wa nchi mbili, ukaja kuluzi asset ambazo ulikuwa nazo tayari. Kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa kufuata taratibu. Kumbuka, ili upate uraia haijalishi kwa njia yote ile pale, kuna fomu utakwenda kuijaza, utatakiwa kufanya mtihani wa uraia, alafu utatakiwa kuapishwa na kupewa cheti cha uraia wa Marekani. Kwa hiyo ni mchakato ambao unaenda kwa muda namna moja namna nyingine. Na ukipewa uraia, fahamu kwamba kuna masharti yake ya kuwa raia ni yapi. Masharti ni yapi ambayo anapewa mtu ambaye ana green card? Imetokea kwamba umepata green card, haijalishi umepata kwa njia gani, ina masharti yake. Kuna masharti ambayo usipoyafuata yatakufanya unyang'anywe green card yako. Kwa ni vizuri ujue baadhi ya masharti. Kuna masharti mengine usipoyafuata utaenda jela. Kwa ni vizuri ujue baadhi ya masharti.
Kama navyozungumza kwamba green card haimaanishi ni raia. Kwa hiyo mambo unayofanya raia mengine usiyaige, kwa sababu ukiyaiga utaishia kuwa deported, utanyang'anywa green card yako na utakuwa deported. Miongoni mwa masharti ya green card holder ni kama yafuatayo. Namba 1, green card holder haruhusiwi kupiga kura kwenye uchaguzi wa Marekani, na hasa chaguzi za kuchagua House of Representative, kuchagua senators, kuchagua governors, kuchagua rais wa Marekani. Ukipiga kura ukakamatwa, utanyang'anywa green card yako na utakuwa deported nyumbani kwenu. Kama umevaa ndala, umekamatwa umevaa ndala, utaondoka na ndala zako hivyo hivyo mpaka nyumbani kwenu. Kwa sharti la kwanza, usije ukapiga kura kwenye federal election na hata baadhi ya state election, utakuwa deported. Sharti la pili, kama wewe ni green card holder umesafiri kwenda nje ya Marekani, usisafiri za miezi 6 na zaidi, iwe chini ya miezi 6. Ukitaka kusafiri chini ya zaidi ya miezi 6, miezi 6 na zaidi, inabidi uombe kibali, kujaza form AP, Advance Parole form. Usipojaza ile form na umekaa miezi 6 na kuendelea, itakulazimu kuna baadhi ya documents inabidi uje nazo ili wakuruhusu kuingia ndani ya Marekani. Kama umezidisha zaidi ya miezi 12, utanyang'anywa green card yako, lakini utabidi ujaze form nyingineyo ambayo inaitwa ni returning green card holder. Utalipia visa, alafu ukifika Marekani ndio uta apply, utapewa tena green card yako. Kitu cha tatu, endapo wewe una green card, unakaa kwenye apartment A, unahama apartment A unaenda apartment B, ni lazima uweze kunotify, ni lazima uweze kuijulisha serikali ya Marekani, uijulishe Department of Homeland Security kupitia immigration, USCIS, United States Citizenship and Immigration Services. Utawajulisha aidha kwa kupiga simu au kwa kutumia kuandika barua au kwa kutuma kujaza online form ya kuweza kuchange address. Usipo change address ndani ya siku 10 kwa mujibu wa sheria unaweza ukawa deported, japo hawafuatilii, lakini nakutajia sheria inavyosema. Sharti lingine, green card holder, unapotembea popote pale, wallet yako ni lazima kuwe na green card unakuwa nayo. Ni kama vile ukiwa unatembea, kama unaendesha gari, kuwa na driving license. Kwa hiyo wewe kama green card holder lazima uwe na green card yako mkononi. Kutokuwa nayo mkononi, ukiulizwa utaenda jela kama hauna. Sheria inafuatiliwa? Haifuatiliwi. Hakuna polisi atakayekufuata kuuliza wewe ni green card holder, wewe ni international student. Hapana. Mpaka ukicommit crime na mambo mengine yamefuatilia, watafuatilia mambo mengineyo. Ile ni normal way, hakuna mtu anayefuatilia. Lakini ni vizuri ujue masharti ili ikija kukutokea usiseme kwamba bwana mimi nilikuwa sijui. And the ignorance of the law is not the defense of the law. Sharti lingine, wewe kama green card holder ukiamua kwamba ndio naishi labda nje ya nchi ya Marekani, na kwa naishi labda Tanzania, naishi Uganda, naishi Malawi, naishi Kenya, naishi wapi, na kwa naenda Marekani labda kwa wiki moja, wiki mbili kama vacation, narudi nchini kwangu, utaendelea kulazimika kuwa unalipa kodi, kujaza fomu za kodi. Marekani, raia au green card holder unaendelea kuwa responsible kujaza fomu za kodi hata kama hauishi Marekani, utaenda kuzijaza hizo fomu. Kwa hiyo lazima uwe unapotaka kuishi nje ya Marekani, vizuri uongee na mtu ambaye anadili masuala atakuwa kujazia tax form zako katika mazingira hayo hapo. Sharti lingine, utakapokuwa na green card, hakikisha kuna crime zingine utaki kuzifanya. Ukizifanya, kuna baadhi ya crime zinaweza zikapelekea ukaja kunyang'anywa. Tuchukulie kwa mfano, wewe unakuwa ni muuza madawa kulevya mkubwa kama kina El Chapo, watakunyang'anya green card yao. Tofauti na raia, utanyang'anywa uraia. Au kuna ugaidi unafanya katika level fulani, unaweza ukanyang'anywa. Kwa hiyo unabidi uangalie ni makosa gani ambayo ukiyafanya, crime zipi ukizifanya zitakufanya wewe wakunyang'anye green card yako. Kwa kila kitu kinachopewa kina responsibility zake, kuna masharti yake. Hayo ni miongoni mwa masharti machache tu, yako mengineyo ambayo inabidi uyazingatie Kama una green card. Lakini haina maana kwamba basi kwa sababu una green card ndio usiogope hata kutembea, uogope hata kucheza, unaogopa kufanya kitu fulani. No, unakuwa free kama mtu mwingine, lakini tu ujue kwamba mipaka yako ni ipi kama ni green card holder, ili usije katokea umenyang'anywa hiyo green card yako. Kuna fursa gani zingine ambazo zipo nje ya green card lottery? Tumekuwa tunazungumza kila wakati, bwana, hii ni fursa moja kubwa, lakini tuwe wa kweli, ni bahati nasibu, ni lottery. Maana yake ni kwamba kuna kupata, kuna kukosa. Sasa nje ya hii hapa, hata kama umeapply green card lottery, hata kama umesali unaamini kwamba unaenda kushinda, hata kama umefuata masharti yote vizuri unaamini unaenda kushinda, bado ni bahati nasibu, unaweza kupata, unaweza kukosa. Kwa hiyo mimi nawaambia watu, apply green card lottery. Ukimaliza ku apply green card lottery, anza kuangalia michakato mingine nje ya green card lottery, ambayo nasema kwamba beyond the green card lottery kuna fursa zipi zingine au ni vitu gani vingine vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, inabidi utumie green card lottery kama ni kachumbari fulani, inakupa mwashawasha, inakupa ladha fulani, a flavor ya kuapply fursa mojawapo ya nje ya nchi kama hujawahi kuapply hata siku moja. Ila haina maana kwamba uishie hapo hapo baada ya kuapply green card lottery. Sasa ukisha apply lottery, matokeo yametoka, matokeo hayajatoka, anza kufikiria, je, mimi nina sifa zipi? Na hizi sifa nilizonazo zinanipa mimi uwezo wa kuapply fursa gani nyingine ughaibuni? Look at what we call your professional profile yako. Profile yako ni ipi? Una sifa zipi? Sifa ulizonazo ndio zikufanye uchague au uangalie fursa nyinginezo. Watu wengi wanachokifanya, wanakwenda kuangalia fursa kwanza, afu ndio wanaangalia kama nina sifa au sina sifa. Badala ya kuangalia sifa ulizonazo, then waende kuangalia sifa ulizonazo zinaenda vipi na fursa. Hapo namaanisha kwamba wewe kama ni mwanafunzi, mfano ndio unaenda kumaliza chuo, subiria umalize chuo, pata matokeo mazuri, uweze kuangalia utaratibu wa kwenda kufanya further studies. Wewe kama huna matokeo mazuri sana, kwamba inabidi niende kuomba chuo kwa niaba ya kujilipia, je, ninaweza kujilipia? Je, masharti gani yanayotakiwa? Kama naenda kwenye fursa ambayo itahitaji mimi kupata scholarship, je, na vigezo vinavyotakiwa? Kama mimi na vigezo nilivyo navyo na uwezo wa kwenda kuomba kwenda kutembea, unaweka pale masharti ya kwenda kutembea. Nataka kwenda kwenye conference, inabidi uangalie masharti ya conference ni yapi. Kama nataka kwenda kwenye kutafuta kazi, je, nina sifa za kupata kazi? Inabidi ukaangalie hizo hapo. Kwa kuna hivyo vitu vyote viko pale, lakini lazima ujiangalie wewe, je, sifa unazo za kuweza kuchomoka? Mtu akamwambia bwana, mimi tayari ninayo passport. Passport sio sifa, ni document ambayo inabidi uwe nayo kama unataka kwenda ughaibuni. Ila sifa ni zipi? Wewe ni mwanamuziki, wewe ni mkimbiaji. Je, umesha kufikiria kwamba jinsi kwenda kuparticipate kwenye marathon, katika Berlin Marathon mfano, Boston Marathon, procedure ni zipi? Jiandae, jipange katika mazingira hayo. Lakini kitu kingine, hata kama wewe ndoto yako ni ya kwenda Marekani, ndio maana ukawa introduce kwenye green card lottery labda, haina maana kwamba ikitokea fursa ya Canada usiombe, ikitokea fursa ya Uingereza usiombe, ikitokea fursa ya New Zealand usiombe. Hapana. Ikitokea fursa ya dunia ya kwanza, omba. Hata kama dream yako ni ya Canada, umepata kwenda Sweden, umepata kwenda Netherlands, nenda Netherlands kwanza. From Netherlands then utaangalia safari nyingine kwenda sehemu nyingine. Ukiwa nje ya nchi yako, akili inazidi kuongezeka, utakutana na fursa ya watu ambao wana nia kwenda nje zaidi. Ila ukiwa katika nchi yako, utakutana na watu wengi ambao hawataki kwenda nje au hawana ile exposure kwenda nje. Tofauti ukisema bwana, ngoja nikapumzike Poland, ngoja nikapumzike hata Romania, utakutana na marafiki au watu wengine ambao wamechukua pale, ile ndio safari yao ya kwanza, Lakini unataka kwenda kwenye safari ya nchi nyingine zaidi. Ndiyo maana mfano ukiangalia kuomba visiting visa toka Canada kuja Marekani, waiting time ni miaka 2.5 mpaka miaka 3, kwa sababu kuna watu wengine wanaenda Canada kwanza, alafu niaba ni kwenda Marekani. Kwa hiyo wengi wanaenda pale wanaomba visa kuja kutembea Marekani ili waje kubaki Marekani. Kwa hiyo unajua kwamba inakuwa ni ngumu kupata visa kwa urahisi. Kwa safari moja endeshe safari nyingine. Usiache fursa nyingine ipite kwa sababu unasema hii sio dream country yangu. Ukimuuliza Kylian Mbappe, mchezaji wa Madrid sasa hivi, what was his dream? One day ni kucheza Real Madrid. Lakini alianza timu ya mchangani, akaenda Monaco, akaenda PSG, ndio ameenda Madrid. Cristiano Ronaldo, dream kucheza Madrid. Alianza kucheza huko Lisbon huko. Akaenda United, baadaye akaenda kwenye dream team yake Real Madrid. Baadaye Juve, Manchester karudi, sasa hivi yuko Uarabuni. Kwa hata kama dream yako ni fulani, kuna sehemu ya kuanzia kipindi fulani. Kwa have a broader perspective katika hii michakato. Kikubwa tu ni kwamba utakapokwenda katika ile nchi, unaweza kujua umeenda katika ile nchi sio dream country yako, lakini katika kuipenda zaidi kuna fursa nyingi zaidi, kwa sababu sometimes hizi dream za nchi unazozitaka ni kwa sababu tumesikia stories za watu fulani, au tumeona picha au tumeona video vitu fulani. Kwa hiyo it can change kutokana na experience utakapoenda katika ile nchi na kuona maisha ya ile nchi inavyokwenda na what is going to offer to you. Kwa hiyo never settle, angalia sifa zako, jiongeze, anza kufanya application ya fursa nyinginezo nje ya Green Card Lottery. Kwa hiyo usiombe tu moja ukatulia hiyo hapo. Anza kuangalia nje ya Green Card Lottery. Usisubiri mpaka matokeo yatoke ndio uanze nimekosa. Bwana, IBM nataka kutafuta chuo, nitafutie community college huko. Hapana. Anza kutafuta hivyo vitu just in case unakuwa uko tayari umeshajiandaa katika mazingira hayo hapo. Kwa watu ambao wameshinda Green Card Lottery, EBM Scholars tunatoa huduma ya kuweza kuwasaidia mambo kadha wa kadha, kuanzia kujaza fomu ya visa, kuandaa katika interview, kuhakikisha kwamba wamepata interview vizuri na kuweza kupata visa zao, na kuweza kuwapa hatua kwa hatua kuanza maisha ya Marekani. Hii huduma imegawanyika katika sehemu kubwa mbili, kabla ya kuja Marekani na baada ya kuja Marekani. Gharama ya huduma hii hapa ni dola 250. Katika huduma hii ambayo dola 250 sio tu kujaza form ya green card, form ya visa baada ya kuwa umeshinda, kwa sababu hata form unaweza kujaza mwenyewe, lakini kuna kujaza form kisahihi, kuna kuhakikisha kwamba unajiandaa na interview na kuwa na documents sahihi, lakini ni kwamba ukija Marekani kuweza kupata zile ambazo nasema kwamba ni basic ambazo zitakusaidia wewe, ni tools ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufanikiwa. Wewe unapokuja Marekani unakuja katika nchi mpya, ni vizuri kukutana na mtu au watu ambao wamekaa pale kwa muda wakakupa guidance ya kuweza kufanikiwa. Yes, unaweza kuwa unajuana na watu, lakini ni kwamba sio kila mtu aliyoko Marekani au aliyoko Uingereza, aliyopo nchi fulani, kwa sababu tu ni Mwafrika inabidi awe rafiki yako au ana nia njema na wewe. Kwa unaweza kuchukua ushauri kwa kila tu mtu akakupa matango pori. Kwa sometimes ni vizuri kutumia ushauri kwa mtu ambaye ni professional, anakupa guidance. I do this for living. Nitaangalia sifa zako, nitakwambia bwana, wewe unataka kuja kuwa nani? Pitia hapa, pita hapa, pita hapa. Huna sababu hata moja wewe unakuja kwa Green Card Lottery Marekani kushindwa kufanikiwa. Wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana base nzuri ya kuweza kujua wanaanzia wapi na wanafanikiwa vipi. Kwa hiyo kama wewe umeshinda Green Card Lottery, hakikisha unatumia service ambayo ni maalum kwa washindi wa Green Card Lottery kuhakikisha tu kwamba wanakuja Marekani wanaweza kufanikiwa maisha Marekani. Issue sio tu kwamba kucheza Madrid, ni kwamba unaweza kucheza katika peak ya kufanikiwa. Wachezaji wengi wanaweza kaenda kucheza Madrid, wakaenda kucheza Manchester, lakini wakaishia benchi. Eden Hazard alitoka Chelsea akaenda Madrid akaishia kukaa benchi, hakuperform vizuri. Lakini kuna watu wengine wamefika pale wanafanya vizuri. Kwa hiyo issue sio kwenda Marekani, unakwenda Marekani, are you going to benefit? Are you going to perform to the fullest? Are you going to succeed? Kwa inabidi tukupe njia ya kuweza kusucceed.
Tofauti na hapo utaishia kwamba kila mtu, oh, unesi unalipa unaenda kuwa nesi kama upendi. Ukiambia bwana dereva malori unalipa unaenda kwa dereva malori hata kama upendi kuendesha malori. Ukiambia bwana kuna gharama za kutoa takataka zile pale zinalipa, na baada ya wiki 2 wewe umehama. Njoo ujue unataka kufanya kitu gani, tukupe ushauri na tukupe guidance na wewe uweze kufanikiwa. Kwa karibu sana EBM Scholars. Ukienda katika website www.ebmscholars.com utatupata pale, kuna email mle ndani ebm@ebmscholars.com, lakini kuna service ya DV Winners utaikuta mle ndani. Ifungue, jaza form, tutaweza kukusaidia haraka sana. Kila mwaka serikali ya Marekani kuanzia wiki ya kwanza mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza mwezi wa 11 huwa inaandaa utaratibu wa watu kufanya maombi ya kuweza kupata fursa ya kwenda Marekani na kuwa wakazi wa kudumu, yaani kuwa permanent resident au green card holders. Hii fursa ni ya kuomba kupitia bahati nasibu inayofahamika zaidi kama Diversity Visa Lottery au Green Card Lottery. Sasa kuna utaratibu na masharti ambayo yanazingatiwa katika kuomba. Kuna utaratibu wa upigaji wa picha, kuna utaratibu jinsi gani ya kujaza ile fomu kisahihi ili usije ukakosea. Baadhi ya makosa yanafanya watu waweze kutoshinda kabisa. Kuna wengine wanashindwa kwa sababu tu ni kwamba applicants ni wengi kulikoni idadi ambao wanaenda kushinda. Lakini sasa ili kuweza kukuondoa wewe mzigo au kukuondoa wewe pressure ambayo unayokuwa nayo, EBM Scholars ina utaratibu wa kuweza kukusaidia wewe kukufanyia application. Utaratibu umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni kwamba wale watu ambao wako maeneo ambayo tuna ofisi zetu kwa Dar es Salaam Tanzania, unaweza ukaja kwenye ofisi yetu ambayo iko nyuma ya jengo la Sky City Mall. Sky City Mall ni jengo ambalo au ni mall ambayo inaangaliana na Mlimani City kwa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Survey au maeneo ya Mwenge. Kwa hiyo ukienda nyuma ya Sky City Mall utakuta kuna bango ambalo ni ofisi yetu. Utakuja pale, tutakupiga picha, tutaedit picha yako, tutakufanyia application, tutakutumia confirmation number yako kwa gharama nafuu sana. Ukiwa katika ndoa, njoo na mwenza wako. Ukiwa na watoto, lazima uje na watoto wako kama watoto wako chini ya miaka 20. Ukiwa uko single na hauna mtoto, na mwenyewe unatakiwa uje, tutakupiga picha, tutakufanyia utaratibu wote na kufanyia application. Lakini kuna watu wengine wako Kenya. Walioko Kenya wanachotaka kukifanya ni kuhakikisha tu kwamba wanakwenda kwenye EBM Scholars website. Kuna sehemu ambayo inasema kwamba ni DV Lottery Service for Kenya. DV Lottery for Kenya. Ukifika pale nimeelekeza jinsi gani ya kujipiga picha au mtu akupiga picha kadhaa, picha at least 5. Utajaza form na kunitumia ile form mimi huku nilipo. Mimi nitakwenda kujaza ile form kwa kuedit picha yako na kuweza kufanya application. Utalipa fee ndogo sana, ambayo fee utakayoilipa utalipa kupitia namba ya kwangu ya M-Pesa ya Kenya ambayo ipo kwenye website yangu. Ukituma utaweza kufanya application. Kwa watu walioko Tanzania lakini hawako Dar es Salaam, kuna namba ya M-Pesa ambayo utaitumia M-Pesa Tanzania kuweza kulipia. Ututumie picha, utajaza information zako, tutaenda kuedit picha kuhakikisha kila kitu kiko sawa na kuweza kufanya application. Kwa mtu ambaye yuko nje ya Tanzania, yuko nje ya Kenya, yuko nchi yote pale duniani, au ambaye hana access ya M-Pesa au anataka kutumia Visa card na Mastercard, kuna DV Lottery Application Service kwenye website ya EBM Scholars ambayo ni www.ebmscholars.com. Ukikliki pale uta upload information zako, utalipia kwa Visa card au Mastercard na utaweza kutumia sisi, tunaenda kufanya editing na kuweza kukufanyia application na kutumia confirmation number yako kwa wakati na kwa haraka zaidi sana. Kwa hakikisha unaenda kutumia fursa hii ambayo ni kwamba tunakuondolea wewe ugumu, changamoto na kuonyesha kwamba application yako iko vizuri na iko sahihi. Ila tu cha mwisho ni kwamba sio kwamba tukuapply sisi ndio guarantee unaenda kushinda. Sisi tunakuguarantee kufanya application kisahihi, picha kumiti vigezo vinavyotakiwa na bila kufanya makosa yote pale. Hiyo ndio guarantee tunakupatia na kuhakikisha kwamba Mungu anakuongoza Maybe unaweza kuwa ni mshindi kupitia mkono wetu ambao tunaenda kufanyia application. Ili omba mpaka uje kuipata unachokipata. Lakini vile vile ni kwamba hakikisha ni kwamba unaanza kucreate marafiki wenye interest zinazoendana. Kama ni masuala ya dini, una marafiki wa dini. Masuala ya michezo, masuala ya michezo, masuala ya kazi, biashara unakuwa nao. Lakini kama unakwenda ughaibuni, hakikisha vile vile unakuwa na marafiki ambao ni close, mnaweza mkashare, bwana nimekosa visa, anaweza ka understand pain ya wewe kukosa visa. Bwana kuna mchakato fulani, nimepata kitu fulani, niongezee hela ya visa, mtu anaweza ka understand. Lakini unaposema habari za kwenda na nini nimekosa visa, mtu mwingine anakuambia bwana mayai ya Kwale yanalipa wapi na wapi. Kwa hiyo unaweza kujikuta unakata tamaa kwa sababu watu wakuzunguka hawaoni kile unachokitaka wewe ni kipi. Wewe unataka kufanya biashara ya maparachichi, mtu akwambia bwana ujue kuuza maji kunalipa. Lazima ukitaka kuuza maparachichi una marafiki wa maparachichi. Ukitaka kudili masuala ya betting ya michezo una marafiki wanaodili masuala ya michezo. Ukitaka kwenye kitu fulani angalie uwe na marafiki kuendana na makundi na interest ambazo ulizonazo. Kwa hiyo kama unataka kwenda ughaibuni, vile vile anza kucreate watu ambao you can trust, watu ambao mnaweza mkashare opportunities, frustrations, successes pamoja za kwenda ughaibuni katika mazingira hayo hapo. Tuangalie ile form ya Green Card Lottery ina sehemu ngapi, na hizo sehemu vipengele vipi ni vya msingi sana na vipengele vipi si vya msingi sana. Fomu ile imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza inasema kwamba ni main applicant au main entrant, kwamba yule muombaji muhusika mkuu. Sehemu ya pili inasema ni derivative au tunasema ndio dependents, sehemu ya watu ambapo kama uko katika ndoa mwenza wako na kama una watoto, kumbuka tunajua sifa za watoto ni zipi, kuweka watoto wako mle ndani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni ya wewe kama muombaji mkuu, sehemu ya pili ni ya kuambatanisha kama una watoto na au kama upo katika ndoa. Tukianza na ile sehemu ya kwanza ambao wewe ndio muombaji mkuu, ina sehemu kadhaa. Ina sehemu ya jina lako. Sasa majina yanaanza na last name, first name, middle name. Watu wengineo wanafanya makosa kwa sababu tumezoea kwamba tunaanza first name, middle name, last name. Kuhakikisha kwamba majina yako unaweka vizuri. Hata kama ukiyakosea kurearrange majina yako, haitakuzuia wewe kushinda Green Card Lottery. Kwa hiyo baadaye mtu umeshindwa bwana, lakini nilikosea jina langu. Kumbuka unaposubmit zile information hiyo hajui kama jina lako la kwanza ni lipi, la pili ni lipi, la tatu ni lipi. Kwa hiyo wenyewe hawajui kama huyu mtu amekosea au hajakosea. Sehemu nyingine muhimu ni sehemu ya kuzaliwa kwako, tarehe ya kuzaliwa. Kumbuka tarehe ya kuzaliwa inaanza na mwezi, tarehe, mwaka. Fomu imeandaliwa Kimarekani, haijaandaliwa katika British system. Kwa hiyo kumbuka kwamba unaweka mwezi sahihi, tarehe sahihi na mwaka sahihi katika mazingira yale pale. Sehemu nyingine ambayo ni muhimu ni wewe umezaliwa wapi. Mji sawa, unaweza kama umekosea, sio big deal, lakini nchi uliozaliwa ni muhimu sana, kwa sababu nchi uliozaliwa ndio ina determine country of eligibility. Ukiachana na hapo, kitu kingine ni muhimu sana ni email yako. Andika email yako. Kama unamtumia mtu service fulani akusaidie kujaza fomu ile pale, ni vizuri utumie email yako wewe au utumie email ya ndugu yako na sio email ya yule mtu ambaye anakufanyia kusaidia kukujazia, unless yule mtu anakujazia ni ndugu yako. Ila kama mtu anafanya kama a service business unamlipa, kumbuka kwamba epukana na fujo ambayo tumeshaziona watu wengi hizo sumbufu, anajaziwa form, anashinda, hapewi zile information kwamba nimejaza namna gani. Alafu ukishinda huna confirmation number yako, ukishinda huna email, hujui umetumia email gani, ukishinda hujui amefanya kitu gani, au anaweza akaweka tarehe ya uongo kimakusudi ili usinde ku retrieve confirmation number yako. Lengo kubwa ni kwamba ukishinda anakuambia sasa niongezee dola 3,000 hapo. La sivyo sikupi hizi information. Nimeshaona hizi kesi ni nyingi sana, na hasa Kenya na West Africa nimeziona ni nyingi sana zinatokea. Kwa ukienda mtu akufanyie service hii hapa, mpe information hapa akujazie, kama umempa kama ni dola 5, ni dola 10, umekubali kama dola 15, akimaliza anakupa na confirmation number yako, mkataba unakuwa umeishia pale. Kama umeshinda kuja kujazia fomu ya visa, hilo ni swala lingine, lakini mkataba ukimlipa mtu amalize mpaka kukupa confirmation number yako. Sasa sehemu unayoishi ni muhimu sana, kwa sababu sehemu unayoishi ndio itakuwa ina determine interview yako ifanyikie wapi. Kwa hiyo ukisema mimi niko Mfano Dubai, interview itakuwa ni Dubai, ila kama ukishinda unaweza kubadilisha location ya interview.